Karibu mwana michezo, tuzungumze yale yote ya kimichezo ambayo hapa ndiyo nyumbani kwake Mpenja TV tunazungumza michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Kama nilivyokuambia, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza. Wanapatikana huko. Kuwa wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series, usiwe wa kwanza kuhadithiwa, kuwa wa kwanza kuhadithiwa. Lakini pia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakwambia habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi, ulinzi wa nyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote kile. Wasiliana na K4S Security, wafuate pia kwenye mitandao yao ya kijamii, wanapatikana kwa jina la @K4S Security. Aliye pembeni yangu kwa siku ya leo ni Nazareth Upete, mtangazaji wa soka huyu kutokea kituo shirika la utangazaji la taifa TBC. Muda mrefu umepita sijazungumza naye. Kwenye kombe la dunia pale alisikika sana na mengi ya kuzungumza, lakini pia yanayoendelea hivi sasa kwenye dirisha la usajili kwenye ligi kuu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo nimepanga kuzungumza naye. Upete, habari?
Ya mie alhamdulillah.
Umenawiri mashallah.
Eh, ukisema wewe sawa, alhamdulillah pia.
Kwamba nikisema mimi natosha, nawakilisha wengi nyuma.
Ukisema wewe ndo probably, lakini wakati mwingine inawezekana tu kwa sababu hatujaonana muda mrefu. Yeah.
Hivi maisha baada ya kombe la dunia yanaendeleaje? Kwa sababu Upete wengi walimfahamu kupitia michuano ile ya kombe la dunia. Hivi sasa Upete anaendelea kutangaza sawa, lakini kipi ambacho kilibadilisha ama kipi ambacho kilibadilika kwenye mara baada ya michuano ile kumalizika?
Kilichobadilika nafikiri ni binafsi tu, maisha binafsi, kwa maana ya wakati mwingine inakuwa ni muda ambao unaweza ukawa unapata unaweza ukawa unawekewa matarajio makubwa sana. Nafikiri hicho ndo kilichobadilika. So mimi na kwangu mimi hakuna kilichobadilika. Zaidi zaidi tu ni kujitahidi tu kuongeza vitu vipya kila siku ama kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu importantly kwenye maisha ya kawaida unapaswa kujiupdate kila siku, na si tu kwenye maisha ya kawaida, hasa kwenye kazi ya uandishi wa habari. Mara zote tunaambiwa mwandishi mzuri ni yule ambaye anajifunza kila uchwao. Kwa hiyo una room ya kujifunza kila siku, lakini pia una room ya kuendelea kuonesha kile chochote ambacho kipo mbele yako. Najua sisi huwa hatuchagui kambi, popote kazi almurad, unaangalia unapata kile ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia. Vitu vingine vinavyosalia ni mipango ya Mungu tu, na nafikiri labda swali tu ambalo limekuwa likiendelea sana kwamba nani utasalia kwenye radio, utasalia kwenye radio ama itakuwaje?
Ama unaona, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihusisha kwamba kwa spidi ile ya Upete ambayo ameionyesha inaweza isichukue muda mrefu sana kusalia pale ambako upo sasa hivi.
Ya, ni kitu ambacho huwa nakiona na kinazungumzwa, ingali ni muhimu pia watu wakafahamu kwamba ni issue za kimikataba. So definitely siwezi kuzungumzia sana hicho kitu kwa sababu kina namna yake ya kuhandle. Pindi muda utakavyofika, you never know. Maisha yanatuguarantee vitu vingi, lakini pia maisha hayaachi kutukumbusha kuwa na nidhamu. Leo nipo hapa, kesho naweza nikawa pale, kesho kutwa naweza nikawa sehemu nyingine. So ni muhimu kuheshimu tu watu na kuheshimu mitazamo, lakini pia si muhimu sana kujibu kila kitu. So vitu vingine unaviacha tu muda ufike, watu wataona, yes, watu wataona kwamba tuko wapi na tunafanya nini, lakini importantly ni kwamba ubora ndio kitu cha muhimu zaidi, kuendelea kuongeza quality na kuendelea kujifunza.
Najua viko vingi sana ambavyo vimekufurahisha wakati ule ambao michuano ilikuwa inaendelea hata mara baada ya kumalizika. Kipi ambacho ukikaa pengine hukifurahii mara baada ya mashindano yale kuisha?
Ni watu kuweka Kwanza pengine mi naweza nikasema kwamba ni kutengeneza hype kubwa. Yaani mtu anaweza kakulinganisha na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Mimi of course nafahamu kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu binadamu yeyote anapenda comparison. Yaani ndio maana mimi kwa imani yangu ni tofauti, kwa sababu huwa naamini kwamba baada ya kumshindanisha Messi na Ronaldo, nina deserve kuwafurahia wote, kwa sababu kitu walichokitoa watu wengine wameshindwa. Ndio maana hawa tunaozungumza kwa ukubwa. Kwa hiyo unaweza ukamfurahia Messi, unaweza ukamfurahia Ronaldo kwa strength aliyonayo na kwa kile anachokitoa kilicho bora, baada ya kuwashindanisha wakati mwingine. Si kila wakati unahitaji kuwashindanisha, na bahati mbaya watu wakifanya hivyo sometimes inatengeneza mpaka inatengeneza, unajua inatengeneza namna fulani ya pengine kupunguza respect kwa watu wengine, kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Mimi huwa naamini kwamba kila level unayokwenda unapaswa kuongeza tena umakini, lakini pia unapaswa kuongeza nidhamu binafsi. Ndio maana kwa sababu pia watu wengi wanatamani, si kila mtu anatamani uwe pale ulipo. So hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaweza vikawepo. New levels come with new devils.
Nataka tutoke kidogo kwenye maisha ya soka huko ambako tunamfahamu Upete akiwa anatangaza kabumbu kupitia TBC Taifa. Nje na soka, Upete anapenda nini hasa?
Mpira, yaani mimi maisha yangu kwa sehemu kubwa ni mpira, na unajua ni kama ambavyo unaweza ukakaa na mwamuzi mnaangalia mpira. Yaani wewe ukikaa na referee mnaangalia mpira, ile judgment yake kubwa itakuwa kwa referee. Anaweza kakwambia umemwona huyu kibendera alivyokimbia huko. Ndio the same na mimi ninavyotazama mpira. Yaani mimi nikitazama mpira afu nisisikie commentary, sioni kama natazama mpira. Kwa hiyo mimi kutazama kwangu mpira ni kwa sababu muda mwingi nahitaji kufeed kwa commentator anazungumza nini kuhusiana na kile kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa na msikia Mpenja, okay, huyu Peter Otayo, huyu Ayubu Hinjo, Garibu Mzinga, labda leo Mvula, Idi Kidedea, sijui Hassan Ahmed, Oscar Nixon Nkembo, Jesse John, Oscar Urasa. Hata nje iko hivyo. Yaani mimi nikikaa naangalia Bundesliga, oh, Mark Rindigan leo. Nakaa naangalia Champions League, oh, Peter Drury, Jim Beglin, Martin Taylor. So iko hivyo.
Upo ndani ya soka kiufupi.
Yes, hata vipindi vyangu vingi ninavyotazama nikiwa nyumbani ni vile ambavyo either inaweza kama marudio ya mpira, kwa sababu kuna wakati ambao mimi sikubahatika kutazama baadhi ya matches, so zikirudiwa mimi ndo nakuwa nani, yeah.
Na kwenye utangazaji wa kabumbu ambao anafanya Nazareth Upete, mtangazaji yupi ambaye anamtazama sana wakati yeye anaibuka kwenye masuala ya utangazaji?
Mimi mpaka kesho nampenda kila mmoja anayetangaza, ndio maana nikakwambia nawatazama kila. Yaani mimi unajua strength hizi hazifanani. Yaani kila mtu ana strength yake ambayo inamfanya yeye kuwa yule. Yaani leo ukimsikiliza Peter Drury, test anayokupa huwezi ukaipata kwa Martin Taylor. Na anayokupa Martin Taylor huwezi kuipata kwa Peter Drury. Kwa hiyo iwe ndani ya nchi, mimi nasikiliza mpaka wale nani, kuna channel nyingi zinatangaza online pia. So nikipata muda huwa naingia online pia natazama wale wanaotangaza kwenye mitandao, kwenye YouTube, kwenye nini. Lakini pia kuna wengine huwa wanasema ni radio ndogo, sijui wengine wanasema hivyo, lakini mimi naamini kwamba radio is radio. Mimi namsikiliza kila mtu na najifunza pia kwa kila mtu. Yes, kwa ukiniambia ni nani ambaye namtazama, dunia nzima tunamuadmire Peter Drury, tunatamani kuwa kama anavyofanya Peter. Tunatamani kufanya kitu ambacho kila mtu ata appreciate, lakini kila mmoja ambaye upo naye kwenye maisha ni sehemu ya kujifunza.
Msimu wa 2022/23 ulikuwa ni wa aina gani kwa Nazareth Upete?
Kwenye ligi
Kwenye ligi kuu ya NBC ulitangaza pia, lakini pia kwa msimu mzima matukio namna ambavyo yalienda.
ni msimu uliokuwa binafsi wa ushindani ambao tunahitaji kuboresha kidogo. Nafikiri hivyo kwa sababu nafasi ya ubingwa ilishajitenga mapema tu. Ndio maana unaweza kukumbukia vyema watu wengi walishakata tamaa mapema, hasa upande wa Simba walikata tamaa mapema. Young Africans walishajiaminisha, Baadaye ikaja ikachange ile gia. Ni baada ya Simba kuwa na series nzuri ya matokeo ya ushindi na Yanga kupoteza dhidi ya Ihefu, ndio gia ilikuja kubadilika pale, lakini mwendelezo ulivyokuwa ulikuwa ni mwendelezo fulani ambao honestly speaking ni ushindani ulikuwa huku chini zaidi wa wanaopambana kusalia. Sasa tunahitaji ligi ambayo washindani wa ubingwa watakuwa ni wengi, lakini ligi yetu ilijigawa kwenye vipande vinne. Kulikuwa na watu wanaogombea ubingwa Simba na Yanga, nafasi ya tatu na ya nne Singida na Azam, lakini kulikuwa na nafasi ya pale katikati na nafasi ya kusalia kwenye ligi. Hivi vipande vinne ushindani ulikuwa kwenye nafasi ya kusalia ligi, sio kwenye kupanda juu. Ndio maana unaweza kaona kutoka nafasi ya kwanza mpaka ya tano kuna gepu kubwa sana, lakini kutoka nafasi ya nne mpaka ufike ya tano kuna gepu kubwa sana. Ukitoka pale nafasi ya nne mpaka wa mwisho, kutoka nafasi ya sita mpaka wa mwisho hakuna tofauti kubwa ya kipoints. Na ndio maana hata Mbeya City nafikiri ndio timu iliyoshuka kwa surprise msimu huu. Watu wengi hawakutaraji kwa sababu alikuwa anashinda game yake dhidi ya KMC awe safe kabisa, lakini kasare dhidi ya Young Africans, kaenda kapoteza dhidi ya KMC, anacheza playoff na KMC, KMC anakuja anamtoa, anaenda kwa Mashujaa, anafungwa nje ndani, anaondoka. Lakini haungetarajia uweze kumwona Mbeya City na struggle vile. Mimi nilikuwepo na Mbeya City kwenye mechi nne za mwanzo, kituo chao kilikuwa ni Singida. Mbeya City mpaka tunacheza mechi zile ndio timu iliyokuwa imecheza mpira mkubwa kuliko Simba, Yanga pengine na Azam. Yaani walikuwa wamepossess vizuri, wanapiga mpira mkubwa. Simba Zoran Maki na struggle, Yanga Nasreddine Mohamed Nabi pamoja na kwamba inashinda lakini haikuwa kwenye rhythm yake ile ambayo tulikuwa tumeizoea. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wakawa wanasema itapoteza itapoteza kabla ya kuja kupoteza. Yanga walikuwa kwenye unbeaten. Sometimes kuna mechi walikuwa wanashinda, unaona kwamba wamestruggle kiasi lakini wanashinda. So ni msimu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa ambao hautupatii ubora mkubwa kwenye kuchallenge ubingwa. Timu zinapaswa kujiimarisha na kuwa nyingi zinazowania ubingwa, sio kuwa na visiwa kwenye ligi, kisiwa cha ubingwa, kisiwa cha tatu bora na kisiwa cha wapambania kusalia. Si aina ya ligi ambayo inaweza ikatujenga sana. Ihefu aliyokuwa mwisho mpaka mechi 10, 12 anamaliza ligi kwa nafasi ya 7 ya 8, safe seat. Lakini kwa kawaida ulipaswa kumuona huyu akistruggle mpaka mwisho, kwa sababu kama anafika raundi 10, 30% ya mechi hajajua, nani theluthi ya mechi hajajua kama anaweza kawa kwenye safe side, yupo mwishoni. Alafu huyu inafika sehemu anaanza kupoteza lakini hashuki. Absolutely ni kitu ambacho timu nyingi hazikuwa na ubora mkubwa. Yeah.
Narudi kwako Nazareth Upete, nimwambie kwanza mwanamichezo ambaye anatazama hivi sasa habari njema za Ujiji Broadcasting Academy wanapatikana pale Kigoma mjini. Nenda pale jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa la 3, utapata hapo fomu za kujiunga na chuo cha utangazaji. Wai sasa, nafasi ni chache. Lakini pia nikupe habari njema za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nakwambia shinda mechi zako kiurahisi, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua namna bora ya kuweza kushinda mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC. Nazareth Upete, yako mengi ambayo alifurahisha msimu 2022/23 Young Africans akiibuka na treble hiyo. Nadhani kuna matukio makubwa ambayo yalijitokeza. Mimi nataka unitajie matukio makubwa matatu ambayo yalikufurahisha zaidi, ambayo ulishuhudia katika mechi zile ambazo zilichezwa, iwe ni Simba na Yanga kwenye klabu yoyote ile.
Matukio ya kunifurahisha matatu.
Makubwa. Hata kama unao matano utayajumuisha.
La kwanza ni mechi ya kufungua ligi. Mimi ndo nilianza na Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prisons kama nakumbuka uzuri, kama sio Dodoma Jiji. Nafikiri ilikuwa ni Prisons kule uwanja wa CCM Liti. Kwa yes, nilianza nao na kwenye mechi ile lilifungwa goli bora sana la Peterson ama Peu da Cruz. Bonge la goli alifunga tiktaka moja matata mno. Bonge la pasi ya ilikuwa ya ile pasi kama sio Shafik Batambuze basi ilikuwa ya Dario Frederico. So kutoka pale Tukio lingine ambalo lilikuwa bora kwa msimu huu ni Simba na Yanga kuondoshwa Mapinduzi. Yaani ile kitu ilinifurahisha sana kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao mimi binafsi nilitamani kuona test ya tofauti. Na kweli Mlandege ka challenge vizuri, na pale Zanzibar ilileta taswira ya tofauti sana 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 sana.
Mji ulichafuka.
Yes. Mashabiki wa Mlandege baada ya kumfunga Simba walienda kuwatambia sana mashabiki wa timu ya Kundemba. Unajua Mlandege na Kundemba ndo watani wa jadi wa Zanzibar. So walienda kutamba sana ile mitatu lika mpaka asubuhi. Nakumbuka sana ile siku tulikaa mpaka asubuhi. Ilikuwa ni siku moja nzuri sana. Lakini pia mimi nakumbuka tukio la Young Africans kupewa ubingwa, pia nilitangaza mechi mwenyewe ile ya kuanzia siku dhidi ya Dodoma Jiji. Ile mechi ilikuwa nzuri sana, very dramatic. Na uzuri wa mechi ile ni kwamba Yanga walienda wakiwa wameshatengeneza matisheti. Mimi niliyaona wakati wanapanda nayo jukwani.
Kabla ya mechi.
Sasa wakati mechi inaendelea, Yanga wakapata goli la kuongoza. Waka kidogo bwana wakachomoa. Wakasema tulikuwa tunataka pointi moja tu.
Labda Karia.
Abdalla Seif Karia katokea alikotoka akaja kapita na kichwa. Tapu ikawa 2-1. Ase siku ile ndo nilimuona ALLY Kamwe na kunywa maji kama anarejeta tumboni, alikata maji mengi mno. Afu pale tulipokaa Chamazi.
Ulikaa naye karibu.
Pale Chamazi si kwenye chumba chetu, akikaa pale pembeni mimi namuona. Yaani niliona viongozi wa Yanga wakiwa wamevurugwa, lakini yule rais wa Yanga Hersi ni mtu mmoja ambaye katika viongozi wote waliovurugwa yes kumuona hata kubadilika, lakini wengine wote sura zao zilikuwa zinazungumza.
Unamuona pale kwa kokojue.
Na yani unamuona kabisa mtu amekaa na waza kwamba itakuwaje hapa. Mashabiki wenyewe wamepigwa bumbuazi, afu imeenda mpaka dakika karibu ya 78 sijui 80. Unaona yani ALLY Kamwe nimemwona akakaa hivi kabisa hivi.
Anatetemeka, anatweta.
Yani nimemwona ALLY Kamwe kabisa anaangalia macho ya uchungu hivi, anaona kabisa mwewe anasepa na nani. Afu ujue confidence kubwa iliongezeka kwa sababu Simba alikuwa ametoka kudraw na Namungo, kwa kama amepoteza yale makali.
Sheti tutavalia wapi?
Yanga Afrika wakaona hey, hii ndio mechi ya kuchukulia ubingwa hii. Mzee, yani nakumbuka Seif Karia anakwenda kupiga goli la pili. Wakati anatangaza ile goli, mashabiki wa Yanga wote, sasa mimi sauti imepaa pale, wamepiga kimya wote waliokuwa upande wetu wa kushoto pale VIP wakageuka bandani wanatutazama sisi. Sasa wanatutazama, mimi sina, yani mimi sijali.
Unaelekana kaga. Muda umesema ile go.
Mimi nimeshapiga pale na kwa tendency ya radio lazima uache space ya mtu kuelewa kwamba kuna tukio limetokea.
Alafu jukwaa lipo kimya.
Sasa nimepiga pale, watu wote wananitazama pale. Naona watu wamepigwa barafu
Wanatoa vipi?
Basi kwa sababu mimi ni haki yangu, mimi nikaitendea nani, nikaendelea na kusherehesha kama kawaida ile goli. Nakumbuka niwaambia watu Seif Karia katia kitimoto kwenye futari ya watu. Basi pale mashabiki wa Yanga wengine pale pale wakaanza kumind na nini wananiangalia. Lakini baadaye wakaja wakasawazisha goli la Mudathiri la mguu wa kushoto.
Wakaanza kutulia.
Alivyosawazisha Mudathiri akaja akafunga Faridi Musa kwa mguu wa kulia, alafu Mudathiri tena akafunga goli jingine. Ilikuwa ni dramatical match, moja kati ya mechi bora sana. Nyingine tukio la mwisho nalikumbuka Ihefu na Simba kule Mbarali. Jean Baleke alifunga moja kati ya magoli mazuri sana pia. Ile move ilivyotokea, Ihefu ndo walipoteza mpira. Upande ulikuwa kusini mashariki. Kadribo Kibu Denis kamtambuka wa kwanza, wa pili kaenda kaingiza cross, Baleke akapiga kichwa kikalanguzo. Wakati yupo chini pale anagaragara, anauona ule mpira uliopiga unarudi huko. Bwana sijui saa ngapi alibituka. Akashangaa tu pa kaweka ndani ya kamba. Afu hiyo Simba anapata magoli mawili ndani ya dakika zisizozidi 4.
Za dakika za jioni.
Ilikuwa ni kitu kizuri sana kukitazama, ilikuwa ni dramatic. Kwa mashabiki wa Simba walikuwa na wasiwasi sana na mechi ile kwa sababu timu nzima ilikuwa imebadilika na Ali Salim ndo alianza kuaminika pale.
Baada ya Salum Manula kuumia kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Hayo ni matukio makubwa ambayo Upete tunayakumbuka sana. Matukio ambayo hayo yalisisimua. Matukio mabaya hayapo.
Kwa sababu kwenye kizuri kibaya kikosekani Upete.
Tukio baya ambalo naweza nikalikumbuka, nahitaji na pengine naweza nikawa nahitaji nani sana, lakini nafikiri ni mechi ambazo zimekuwa hazina uungwana mzuri sana. Yes, mechi ambazo zimekuwa hazina uungwana mzuri sana. Lakini tukio la kuumiza nililoliona nafikiri ilikuwa ni mechi moja kule Mbeya. Ruvu Shooting na Prisons. Prisons alishinda bao 3-1. Ile mechi karibu kila mtu alimuumiza pale, kwa sababu Ruvu ndo alijiwekea hai matumaini yake ya kushuka daraja. Lakini kwenye mechi ile tulimuonea huruma Masau Bwire, kwa sababu ilifika sehemu akalala kwenye meza kama amelala.
Naelewi.
Kavurugwa akachanganyikiwa, anauma meno. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri kwangu nilijaribu kuvaa vile viatu vya wachezaji wa Ruvu kilichotokea siku ile.
Unajua kama hapa tunashuka.
Niliwaonea huruma sana. Niliwaonea huruma, wame struggle uwanjani, wamecheza sana, ila ilifika dakika kama 50 hivi baada ya kufungwa goli la 3 walikata moto. Walichezewa kama watoto wadogo. Waligeuzwa mno mle kiwanjani. Yaani ungeweza kufika ghafla afu ukasema hii sio Prison. Pengine ungeweza kuitajia timu nyingine ambayo imekuwa ikicheza mpira mkubwa, kwa sababu ilifika mahali Ruvu kama wapo pungufu uwanjani, wanausaka kwa tabu ule mpira, wanahangaika nao hadi ilivyopulizwa filimbi ya kumaliza mechi, ni kama walisema alhamdulillah, yani bora mechi imeisha, kwa sababu walikuwa pabaya, walikuwa pagumu sana, walivamia mkono mbaya. Yeah.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.